Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ili tuweze kufaulu katika ibada zetu, tuweze kufaulu katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ni lazima tufate njia ya waja waliotangulia, waja wema ambao waliotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya masahaba ridwanullahi alaihim na waja wema wote ambao waliotangulia mbele ya haki. Haya yote ndugu zangu katika imani, hasa kipindi cha Ramadhani na kipindi cha kufunga na katika maisha yetu kwa ujumla, maneno aliyoyataja Umar ibn Abdul Aziz kama ilivyopokelewa katika kitabu cha Ibn Abi Dunya, anasema adrakna salaf, tuliwawahi waja wema ambao walikuwa wametangulia masahaba ridwanullahi alaihim, hum la yarauna alibada fi sala wala fi siyam, hawakuona kwamba ibada peke yake ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala peke yake au unafunga, wakaona hivi ndivyo peke yake vya kumwingiza mtu peponi. Hapana, masalafi waja wema hawakuona hivyo peke yake, walakin kanu yarauna alibada, lakini wao walikuwa wanaona ibada ni nini? Waliona kwamba ibada kafu an aradhi nnas, ni kuzuia ndimi zao, kuzuia mikono yao, kuzuia maisha yao kutokwenda kuvunja haki za wenzao. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, wewe mfungaji wa saumu, wewe mwenye kutafuta kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zuia ulimi wako, zuia mkono wako kutokuvunja heshima ya ndugu yako, heshima ya Muislamu mwenzio, ili saumu yako iwe yenye kufaulu na upate lengo la Ramadhani. Wabillahi.